Mimi nipo hapa toka 2002. Hapa nimehamia. Nilikuwa na vitu vingi tu, lakini kila nikipata maafa si vinazidi kuharibika. Kwa hiyo yani sasa hivi sijui, na pia hata hivyo ndani kuna maji. Kwa hiyo sijui pia kuna vitu gani zaidi vimezidi kuharibika. Na sina pa kupeleka, tuseme siwezi kutoa nikapeleka kwa ndugu. Nikapeleka vitu vyangu mimi, ndugu gani sasa hivi anaweza kachukua vitu vyote hivyo? Umeshaona? Kwa hiyo ni tunaathirika kweli. Na
Unaweza ukaniambia siku ngapi haujalala usingizi?
mimi nimetoka juzi saa 7 usiku. Na nina mtoto mgonjwa ambaye anamtindia ubongo na watoto watatu mimi. Huyo mwingine ni mdogo ana miaka 4 ambaye ni mgonjwa, hakai wala asimami yeye. Yeye ni wa kumbeba tu. Kwa hiyo toka juzi saa 7 usiku ndo nimetoka kule mpaka leo. Na sitegemei kurudi kwa sasa hivi, bado maji yapo.
Wakati unaondoka maji yalikuwa kiasi gani?
Maji yapo humu kwenye kiuno. Ndo nimeondoka. Maana yake siwezi nikaondoka nikaona maji kidogo nitaenda wapi? Sina pa kwenda. Inabidi niangalie labda yataacha, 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 kumbe yanazidi kuja. Ndio hivyo.
Na ukitathmini nyumba yenu ina kiasi cha shilingi ngapi?
Kwa kiasi siwezi kujua, maana yake mwenyewe alojenga ndo anaweza kufahamu, lakini
Yaani ukitathmini tuwe mwenyewe kwa juu juu.
nyumba yetu ni kubwa, maana yake kwa upande tuseme ina pande inayojitegemea ni 3. Maana yake mimi na pande yangu, kuna shemeji yangu na mke wake ana pande yake, na kuna wifi yangu na mumewe na watoto wake ana pande yake. Hiyo hiyo nyumba moja.
Kwa hiyo ni takriban kiasi gani? Wewe ni ukitathmini tu kwa haraka.
Mimi naweza nikasema la inaweza ikafika.
Milioni 300, milioni 200.
Yaani kwa kujua hatari tunajua, lakini inamaanisha hatuna pa kwenda. Na sasa hivi yani ukipandisha nyumba za huku juu 300,000, 3.5 umepata. Na mimi sitoshe siwezi nikakaa chumba kimoja. Labda nimejibana na vyumba viwili na sitting room. Lakini chumba kimoja siwezi kwa ajili ya familia na watoto wangu wote wa kike. Kwa hiyo siwezi nikalala mimi, baba yao na watoto ambaye haiji. Kwa hiyo labda nimepata nyumba ambayo ndogo ina vyumba viwili na sitting room. Kwa hiyo uwezo wa kuja huku juu sina. Na ndio maana inabidi tu ning'ang'anie nikae huko huko, nikae huko mpaka nijue mwisho wake na kwa vipi.
Kama unakumbuka hapo Stanbic waliweka matope pale uwanjani. Kwa hiyo matope yale hawakuyaondoa, hatimaye yameingia kwenye mifereji na ndio yametengeneza ardhi nyingine. Kwa hiyo robo tatu ya urefu wa mifereji ina matope ambayo yaliwekwa pale, na waliomba kibali kutoka katika kata hii. Lakini cha kushangaza baada ya kumaliza kazi yao hawakuisafisha mifereji. Lakini kwa wepesi wepesi utadhani kwamba wananchi wa hapa ndio waliojaza takataka, lakini takataka sio zinazosababisha mifereji ile kuzama, ni matope ambayo yameshatengeneza ardhi. Kwa hiyo hayasogei. Kama watu wako juu hapa. Kwa hiyo mvua hali iliyokuwepo watu wako juu.
Nasema watoto wenu ambao kuna watoto wengine usiku.
Hawashuki huku saizi tena. Hali ishakuwa hii, ina maana hapa wako juu kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo.